Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Kiukweli uhalisia juu ya swala la corona, naomba nilielezee vizuri. Ni kweli serikali imesema kwamba corona imedhibitiwa, lakini mimi binafsi sina hakika 100% kwa sababu wanaosema ni wao na wao ni binadamu. Inawezekana kweli au sio kweli. Lakini sasa nikienda kuongelea moja kwa moja juu ya swala la namna gani watu ambavyo walivyolipokea hili jambo, mimi naona kama wamelipokea ndivyo sivyo, kwa sababu naona watu wengi hawachukui tahadhari kama ilivyokuwa mwanzo. Watu wanakaa zile mita ambazo zilikuwa zimeainishwa hawakai vile inavyotakiwa, lakini watu hawavai barakoa. Lakini kila mmoja mmoja alikuwa anatembea na sanitizer mfukoni, akiona labda pengine kuna sehemu amenawa anaweza akajipaka, ameenda sehemu yote anaweza akaitumia. Saizi hicho kitu sioni kama ambavyo alikuwa anafanya mara ya kwanza. Kwa namna moja nyingine naona kwamba hili jambo sasa linakwenda kuwa ni hatari zaidi, kwa sababu huu ugonjwa jinsi ulivyokuja uliingia kwa watu wachache, na hata sasa tunaambiwa kuna wagonjwa bado wapo. Hao hao wachache inawezekana ikawa sababu ya sisi kutuambukiza na ugonjwa ukakuwa tena zaidi mara mbili kuliko vile ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo maoni yangu, ninashauri kwa vyombo husika, serikali, tunapozungumzia serikali kwamba na yenyewe pia ichukue jitihada tena na ijipanue kwa namna yoyote ile, kuwaambia hata mashirika binafsi, kuwaambia kwamba wajaribu kuendelea kuzungumza hili jambo juu ya swala la corona, kwamba corona inaweza ikasababisha maafa makubwa zaidi kuliko yale yaliyotokea kwa sababu ya watu kutokuchukua tahadhari. Elimu ipite, tuelimishane, na kila yeyote atakayekuwa anaipokea hii elimu, yeye sasa anaweza kawa amechukua elimu yeye, lakini akasahau kutoa elimu kwa mtu mwingine. Mwisho wa siku akasema mimi nimejitahadhari, lakini yule atakayepata maambukizi akaja akasababisha maambukizi kwenye familia yako au kwenye jamii inayokuzunguka au mahala ambapo unaposhinda. Kwa hiyo unawezekana ukajitahadhari, lakini wengine hujawapa elimu. Kwa hiyo kila mmoja awe sehemu ya kuwa kama mwalimu, atoe elimu kwa mwenzake kwamba bwana mwenzangu unazembea katika hili, hebu kuwa makini ili isiwe chanzo cha kusababisha ugonjwa uweze kuja kuibuka tena upya. Naona hayo ndio maoni.
Vile vile nikiomba serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwamba kama aliamua kuachia michezo vyuo vikuu, nilikuwa naomba alitizame kwa kina juu ya swala la watoto wa shule za msingi, sekondari mpaka kidato cha nne. Naona watoto sasa hivi wanazurura tu mitaani na hususani tunaweza tukategemea mabaya sana mbele yake, hususani watoto wa kike, ni mimba ambazo zisizotarajiwa zikawa nyingi. Vile vile watoto wetu wa kiume wakawa hata vibaka mitaani huko, kwa sababu imekuwa mitaani ni tafalani. Na leo hii kwa kweli mimi niseme niweze kuwaheshimu na kuwashukuru sana walimu. Walimu huwa wana kazi kubwa sana kuhusu watoto, na leo nimeiona hii, kwa sababu watoto sasa hivi wamekuwa ni balaa mitaani, hasa watoto wa kike, mimba zipo mitaani nyingi. Watoto wa kiume yani wamekuwa yani watu hawaeleweki mitaani humu, yani vibaka vibaka. Basi yani kwamba kwa kweli mimi niombe tu serikali ya Mheshimiwa John Magufuli kwamba aliangalia hili kwa kina, kama aliweza kuachia michezo vyuo, basi naomba atizame hata huku chini kwenye shule za msingi na sekondari. Kwa kweli watoto wetu wanapotea sana mitaani, hususani hawa watoto wa kike, yani kwa kweli ni hatari yani kabisa kabisa. Mheshimiwa Rais aliangalia hili kwa macho mawili, kwa kweli imekuwa ni hali ngumu sana mitaani, hasa mkoa wetu wa Njombe huu na wilaya yetu ya Makambako ni hatari zaidi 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 sana, yani sana sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi niombe hilo na serikali yako mkae mliangalie kwa kina ili kuweza kutatua hili swala.
Kuhusiana na suala hili la ugonjwa wa corona, pamoja na kwamba serikali ina ripoti juu ya kupungua kwa maambukizi, lakini mimi nilifikiri bado hatua zile za kuchukua tahadhari zingeendelea kuchukuliwa, kwa sababu sasa hivi watu ni kama hawanawi mikono, barakoa hazivaliwi, maisha yamerudi yamekuwa kama kawaida, lakini si kwamba ugonjwa haupo. Katika hali halisi ugonjwa bado upo. Mimi nilikuwa nafikiri serikali bado ilikuwa na wajibu wa kujaribu kuhimiza wananchi kuendelea kuchukua tahadhari ili kuendelea kukabili hii ugonjwa huu. Mimi nafikiri hayo ndio maoni yangu.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. Ooh, my God, you look good today. Ooh, my God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
Baby, what you say? I ain't here to conversate.
Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Baby, I don't play.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.